Mzalendo na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi Mwinyi Jamali ameeleza kushangazwa na kelele za baadhi ya watu wanaodhihaki kazi kubwa za kimaendeleo zinazotekelezwa na Rais Mwinyi. Amesema kazi hizo ni utekelezaji wa ilani ya CCM na inalenga kila eneo, hivyo wao kama wanachama na wananchi kwa ujumla hawapo tayari kuona anatokea mtu kwa lengo la kutaka kupotosha wananchi juu ya ukweli wa hatua za kimaendeleo zilizopigwa na serikali kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naitwa Suleiman Mohamed. Tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwanafamilia yetu na usipitwe na taarifa mbalimbali kutokea kiganjani
Lakini lazima tuzungumze, kajikita kuwanyanyua wananchi kiuchumi na maendeleo bora. Ili ufanye maendeleo bora, nchi zote duniani ili zikitaka kuendelea na kufanikiwa, lazima wananchi wake waingie katika sekta ya afya na uchumi. Ukiweza kuitengeza vizuri sekta ya afya, basi utaweza kuwa wananchi wananufaika vizuri, wananchi wakiwa na afya njema. Tukumbuke baba wa taifa alisema lazima ili nchi ikomboke tupigane na maadui watatu: maradhi, afya na adui ujinga. Dr. Hussein Ali Mwinyi amejikita katika lengo hili kabisa kuhakikisha kwamba adui maradhi anajikita. Kwa mfano, amehakikisha kuzitengeza hospitali 10 za wilaya, ndio hospitali bora zitakuwa kwa Zanzibar, na hospitali zitakuwa zinakizi katika mahitaji yote, kuwakomboa wananchi wote, mama, watoto, kila mwananchi, kuhakikisha kwamba afya bora itakuwa vizuri. Maendeleo haya yanaweza kupatikana wananchi wakiwa na afya bora, wanaweza kufanya kazi afya zao zikiwa nzuri. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi imemwelekeza. Ukurasa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia juu ya sekta ya afya. Katika ilani hii kaitekeleza uzuri sana kupita kiasi. Tumeona maendeleo yameenda. Hospitali nyingi zinajengwa Unguja na Pemba zenye viwango na bora, na tumeona katika hali hii ametekeleza katika eneo hili ilani. Ilani hii inakugusa miaka 5, lakini ndani ya mwaka mmoja ameshafikisha 100% katika sekta ya afya, ikimaliza kuhakikisha katika utekelezaji huo. Sasa wapo watu wanazungumza, wanasema, wanajaribu kutumia nafasi ya kumkejeli na kumzihaki, lakini sisi tunasema rais wa mfano katika awamu ya 8 ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ametekeleza uzuri ilani ya CCM. Na kaitekeleza ilani ya CCM kwa vipi? Kahakikisha wananchi wa Zanzibar watanufaika na matunda ya mapinduzi ya mwaka 1964 kwa kuhakikisha maendeleo bora yanatekelezeka, na kuhakikisha serikali yake amewaagiza mawaziri, makatibu wakuu na watendaji kuhakikisha kwamba wanatoa huduma bora kwa wananchi ambao wanawachagua. Katika mustakabali huo kaonekana kwamba ana huruma na wananchi wake wa Zanzibar, na tuhakikishe wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba watapata huduma bora. Kwa upande wa Kaskazini Unguja kuna miradi miwili mikubwa ya hospitali. Mmoja uko Kaskazini A Unguja, mmoja uko Kaskazini B. Kaskazini A uko Kivunge, kwa Kaskazini B upo Pangatupu. Na yote miradi inaendelea vizuri, na yote imejikita kuondolea wananchi wa Zanzibar kuwapa usumbufu ili kukimbiliana na harakati kukimbia hospitali kuu ya rufaa Mnazi Mmoja. Huduma zinazofanyika pale zitakuwa huduma sawa sawa na huduma zinazofanyika hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, isipokuwa kwa matatizo makubwa ya kiafya. Daktari akiridhia ndio wananchi hao watapaswa kuhamishiwa hospitali kuu ya rufaa. Lakini katika utekelezaji wa ilani, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ametekeleza ilani vizuri. Ukurasa wa ilani wa 241 umeeleza juu masuala ya sekta ya afya ifuatavyo kama ilivyo. Katika ilani hii imegusa maeneo yote ya afya, ndio maana watendaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wanatumia ilani hii kurekebisha na kwenda kasi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika kutekeleza ilani bora ambayo imetukuka. Kwa mfano, suala hapa tulionekana wakati wa COVID-19 hapa ilipotokea, oxygen hospitali ilikuwa ina shida, lakini Zanzibar safari ina mtambo wake wa kuzalisha oxygen na hospitali zote zitaweza kuzalisha mitambo imara ya oxygen na itakuwa bila shida na wananchi wataweza kutibiwa kwa matatizo yote. Masuala ya moyo, operation za kawaida, operation kubwa na ndogo zitafanyika katika hospitali hizo. Lengo letu kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono rais na kuiunga mkono Chama cha Mapinduzi ili kwamba ni rais makini anayetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Bila CCM imara taifa hili litayumba, na hakika kwamba CCM imefanya kazi kubwa sana.
Kumpata rais ambaye atakayeweza kuitekeleza ilani. Ni rais wa mfano, ameitekeleza hadi tunapofika hapa. Katika sekta ya afya, rais ameitekeleza ilani katika 100.100%. Tuhakikishe kwamba hatua hizi zikikamilika, basi wananchi wa nchi hii watanufaika. Sasa hawa wanokaa wakasema, wakatoa maneno, wakamdhihaki rais, sioni kama wana msingi wakati huo. Zanzibar hii tulipofikia wananchi wametulia, akili yao imetulia, wamesikiliza ilani na kuhakikisha kwamba kauli za viongozi wanasikiliza, kulinda amani, umoja, utulivu na kuhakikisha kuungana pamoja, kuhakikisha serikali inafanya maendeleo yale ya wananchi iliyowaahidi katika kipindi cha miaka 5. Tunahakikisha Zanzibar wanavyoifikiria wao sio Zanzibar ile. Zanzibar ya nyuma sio Zanzibar leo. Zanzibar leo ina wananchi waelewa, wanapuuza maneno ambayo hayana msingi yatakayoweza kutugawa katika umoja wetu huu. Kwa mfano Pemba, kwa muda mrefu wananchi wa Pemba walikuwa wanakuja Unguja kufuata huduma ya CT scan, lakini kuingia Rais Mwinyi amehakikisha CT scan imefika Pemba na imeweza kufungwa. Wananchi wanaotoka Pemba kuja kufuata huduma ya CT scan Unguja sasa hawaji, na huduma hizo zinapatikana kwa uhuru kabisa na kwa umakini kabisa, na wananchi wanamshukuru Rais Mwinyi kwamba amefanya jambo jema katika sekta ya afya. Tunajua wapo vichokochoko katika nchi yetu, hawapendi nchi hii itulie, wana azima zao, wana malengo yao, wametamani kuwaumbisha Wazanzibari waliotulia, kuwaumbisha Wazanzibari waliotulia, kuwaumbisha Wazanzibari waliotulia. Wanahamu kwamba nchi hii iendelee kama nchi nyingine zinavyoendelea. Kwa sasa sisi wananchi wa Zanzibar tuko tayari kuungana bega kwa bega na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kushikamana kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyokuelekeza, kuwaletea wananchi maendeleo bora ya nchi yetu. Na kama kuna mtu anajitokeza, basi sisi tuko tayari kupambana naye kuhakikisha kwamba dhamira ya kumtoa Mheshimiwa Rais katika reli na kumuondosha jitihada zake za kuwatumikia wananchi, hatuko pamoja naye, tutapambana kwa nguvu zote. Tuhakikishe manufaa ya nchi hii yanafanikiwa na ilani ya chama chetu cha Mapinduzi inatekelezeka kama tulivyoagizwa. Sisi wananchi wa nchi hii na chama chetu kina matarajio ya kuhakikisha kwamba miaka 5 inatimiza ilani yake kwa 100.100%. Kwa hivyo kuchezewa kwa utekelezaji wa ilani na kuchezewa kwa nchi yetu, hatuwezi kumpa fursa mtu yoyote ambaye ana nafasi. Zanzibar kama Zanzibar ni nchi huru. Zanzibar kama Zanzibar nchi inaheshimu maamuzi ya watu. Zanzibar kama Zanzibar mtu ana haki ya kutoa mawazo. Hatukatai kutoa mawazo, hatukatai kutoa ushauri, lakini hakuna mtu msemaji wa Zanzibar zaidi ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Usifikirie kama una nafasi ya kuwasemea Wazanzibari kwa kufikiri tu kukaa vichochoroni ukawa una nafasi ya kuwasemea Wazanzibari. Tumia nafasi yako ya kuishauri serikali. Na kwa kidemokrasia, nchi yetu imetanuka kidemokrasia. Kama una nafasi unataka kuisemea serikali na una haki, ushauri wako peleka kwa mwakilishi wako wa Malindi huko. Wewe unaishi katika mwakilishi wa majimbo yote. Wana haki, wanaweza kusemea serikali kwa barazani, ndio utaratibu uliowekwa kisahihi. Lakini kama unataka kushindana na kiongozi wa juu kusema, mamlaka zitachukua nafasi yake. Na sisi Chama cha Mapinduzi ambayo tulompa zamana rais wetu, hatukubali kuchezewa katika